Amri ya kwanza imekuja hapa, anaambiwa asome. Watukufu wa Islamu, katika sura ya 35 Suratul Fatir aya 27, Qur'ani inasema alam tara anna Allaha anzala minas samai ma'an fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha wa minal jibali judadun bidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Sadaqa Allahu al-azim. Je, huoni wewe jinsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoyateremsha maji ya mvua kutoka mawinguni? Hii ni nini? Hii ni meteorology, ni fani ya kiilmu inayoshughulikia kuhusu habari ya mvua. Kwa hiyo Qur'ani inawataka watu wasome meteorology, na kutokana na maji hayo ya mvua tukaotesha matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali, faida mbalimbali. Hapa Qur'ani inazungumza nini? Inazungumzia habari ya agriculture, kilimo. Ni watu lazima wasomee habari ya kilimo. Tukaotesha katika hiyo ardhi matunda ya aina mbalimbali, rangi mbalimbali, ladha mbalimbali. Hii ni nini? Hii ni fani ya kiilmu, inaitwa horticulturist. Watu wanayasomea yale matunda wakaweza kujua yale matunda kwamba tunda fulani lina faida fulani. Baada ya kumezwa na yule samaki, akaoteshewa lile tunda la mbathi, ambayo ni katika jamii ya matango. Aidha inaweza kuwa ni mung'unya au tikiti au tango. Kwa nini liwe tunda hili alilooteshewa? Kwa nini lisiwe tunda lingine? Kwani tunda hili lina nini? Lina faida gani? Wanasayansi wamekuja kujua ya kwamba lile tunda alilooteshewa, hata inzi likiwepo tunda lile hawatui, kwa kuwa yule alikuwa ndani ya tumbo la samaki amekaa, alipotapikwa na yule samaki ni lazima inzi wangalimjalia. Mwenyezi Mungu akamuoteshea lile tunda la bati, na hili ni tunda ambalo pia asilimia yake kubwa inakuwa ni maji, karibu asilimia 90 mpaka 95 linakuwa ni maji. Alipokuwa mule ndani ngozi yake iliharibika, kiwango cha glucose inakuwa ni kikubwa katika lile tunda, ili aweze kurudisha afya yake kwa haraka. Sasa hii ni fani, ni horticulturist, ni watu lazima wayasomee yale matunda. Akasema wa minal jibali judadun bidhun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sude, na katika milima. Ni nini sasa? Ni jiolojia hiyo. Watu lazima wasomee milima, Wasomee yale mawe, miamba ni geology hiyo. Anasema na katika milima ipo milima iliyokuwa na mawe yenye rangi yenye mistari meupe meupe. Mawe haya ndio mawe gani? Ndiyo Tanga Stone ambayo yanatumika katika samani za mambo ya ujenzi, yanatomewa ukutani, ukapigwa msasa, yakapakwa polish, unapenda kabisa kulishika na kuliona. Kwa hiyo kuna baadhi ya milima inakuwa na mawe yenye mistari ya rangi nyeupe nyeupe, na mawe mengine yanakuwa na mawe yenye rangi nyekundu, na milima mingine inakuwa na rangi zilizokuwa mchanganyiko nyeupe nyeupe na nyekundu nyekundu na rangi nyingine. Wagharabibu sudi, na kuna mawe mengine, milima mingine inakuwa na mawe yaliyokuwa na rangi nyeusi. Haya ni makaa ya mawe ambayo yanatumika kwa kazi ya kutuzalishia sisi kupata nishati kama vile umeme. Hizi ni fani za kielimu, na Qur'ani kuhusu milima imeeleza kwa vizuri zaidi na kwa ufasaha mkubwa zaidi. Mwanzo wao walikuwa wanajua, wanajiolojia wote duniani walikuwa wanajua kwamba ile milima katika ardhi imekaa tu kama ilivyokaa hii chupa. Wakaja wakaona katika sura ya 78 surati Naba aya 6 mpaka aya 7, Qur'ani ikasema alam naj'alil ardha mihada, je, hivi hatukuifanya ardhi kuwa ni tandiko? Waljibala autada, na milima tukaifanya kuwa ni vigingi vya kuishikilia ardhi. Kigingi inakuwa ni kipande cha mti au chuma kinachochukuliwa kikapigwa juu ya ardhi, kikaingia sehemu ya ile chuma au ule mti chini ya ardhi, ikajishikiza. Ukachukua kamba ukafunga pale, ukamfunga mnyama, akijaribu kuvuta anashindwa kutoka. Kwa sababu gani? Ni ile sehemu ya kile chuma au ule mti iliyojikita kule chini ya ardhi imejishikiza, ndiyo inayomzuia yeye asitoke. Wakaja wakaona kwamba tulikosea. Wao mwanzo walikuwa wanajua ile milima imekaa tu juu ya mgongo wa ardhi. Walipoisoma aya hii, Profesa Frankie Press ni profesa wa jiolojia katika chuo kikuu cha Marekani, akawakusanya wanajiolojia wenzake dunia mzima, akiwepo na Profesa Alfred Kroner. Huyu ni mwanajiolojia mkubwa duniani, anatoka katika chuo kikuu cha Ujerumani kinaitwa Johannes Gutenberg Mainz. Wakakusanyika wakaifanyia utafiti kwanza milima yote iliyokuwa mirefu iliyokuwa barani na baharini. Mwaka 1966 walikuja Tanganyika kuufuata mlima Kilimanjaro. Wakaja wakaona kwamba milima yote Mwenyezi Mungu alivyoiumba, katika ule mlima kuna sehemu ya ule mlima, robo ya ule mlima unaupima urefu wake, robo yake au nusu yake inakuwa iko chini ya ardhi, imejishikiza. Wakasema tulikosea, sasa hivi tumejua. Wakaandika kitabu kingine kinaitwa F namba 2, kusaisha yale waliyoyasema katika kitabu chao F namba 1. Ukienda pale Ardhi University utakipata kitabu hicho, na haya yote utayakuta yameelezwa huko.
Ya kwamba mwanzo tulikosea katika kuieleza ile milima, kumbe milima hii nayo pia ina mizizi iliyokwenda huko chini ikajishikiza. Watukufu wa Islamu, sasa hivi walikuwa wanafanya tafiti. Qurani inasema kwamba milima itang'olewa. Alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth wa takunu aljibalu kal'ihni almanfush, kwamba ile milima itakuwa kama vile sufi au pamba itapeperushwa angani. Moja katika vituko vya kiyama itakuwa hivyo, milima. Watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Afrika, katika nchi ya Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, wanaufuata mlima Kilimanjaro kuja kuuona. Siku ya kiyama wataukuta ule mlima uko kwao, umeng'olewa pale Kilimanjaro, umepeperushwa kama vile pamba au sufi au vumbi. Wakawa wanafanya tafiti, ni tafiti za sasa, itang'oka vipi ile milima? Wakaja wakaona ya kwamba ile gravity force ya dunia kila siku inapungua. Inapopungua ile dunia na maumbile mengine yanazeeka. Kwa hiyo wamekuja kujua ya kwamba hii dunia hii sasa hivi imekuwa ni bibi kizee au babu kizee, inatembea na mkongojo, imekwisha. Na itafika siku ile gravity force itakuwa zero chini ya zero. Ikishakuwa sifuri chini ya sifuri, milima itang'oka kutoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama vumbi au sufi au pamba. Wamesema jambo hili ni kweli litatokea, jambo hili ni kweli litatokea. Ile gravity force itakuja kwisha, itakuwa sifuri chini ya sifuri. Ikishakuwa hivyo, milima yote itang'oka, itatoka katika sehemu zake, itapeperushwa angani kama sufi au pamba au vumbi. Hizi ni katika tafiti za kisayansi. Pia aya hiyo inaendelea inasema, wa minan nasi, na miongoni mwa watu, wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wa kufugwa, mukhtalifun alwanuhu kadhalika, nao pia wametofautiana rangi zao vile vile. Wa minan nas, hii ni fani ya kiilmu, watu wanawasomea watu kwamba hawa maumbile yao, sura zao zinakuwa pana na wanakuwa wafupi wafupi kama vile wa China, wa Korea. Hawa wanakuwa weusi, hawa wanakuwa warefu, hawa weupe wao unachanganyika na wekundu, hawa weupe wao unakuwa ni weupe tu usiochanganyika na wekundu. Hii ni fani ya kiilmu, wanaisomea watu kuwajua watu. Kisayansi inaitwa anthropologist, watu wanasoma. Hapa Qur'ani inawataka watu wawasomee watu kuwajua maumbile yao na sifa zao na tabia zao. Wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na wanyama wanaofugwa. Hii ni nini? Zoologist. Ni fani Ilmu watu wanasoma kuwasomea wale wanyama. Kwa nini ngamia anaweza kutembea juu ya jangwa akiwa na shehena ya mizigo na miguu yake haizami chini ya jangwa? Lakini ng'ombe hata kama asipokuwa na mzigo akitembea juu ya jangwa miguu yake inazama ndani ya jangwa na anakufa. Kwani kwato zao zina nini? Ni fani ya kiilmu hii, watu wanasoma kuwasomea wale watu, wanawasomea hawa wanyama, wanawasomea hawa ndege na wadudu. Qur'ani imefungua milango watu wafanye tafiti. Hizi ni fani za kiilmu. Fani hizi zote zinapatikana katika hicho kitabu kinachoitwa kitabu cha ilmu al-akhira. Ndio haya yote yamesemwa humu. Wakati haya tunasema ni katika fani za ilmu za kidunia. Ilmu ni moja, isipokuwa ndani ya ilmu, ndani yake ndiyo kuna kuwa na fani nyingi za kiilmu. Fani yoyote utakayoisomea, utakayoichukua kuisomea, ikupelekee wewe kumjua Mola wako, alladhi, Mola ambaye khalaqa, aliyeumba. Ameumba nini? Ameumba ulimwengu na vyote vilivyomo ndani yake. Hii ndiyo taarifa ya kwanza katika karne ya 7. Anafahamishwa ya kwamba ulimwengu huu haukutokea wenyewe kwa bahati nasibu. Ulimwengu huu umeumbwa na yuko aliyeumba, naye ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni cosmology. Aya ya pili, Qur'ani inasema khalaqal insana min alaqi, amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu lenye kuganda, lenye kuning'inia. Ni nini hii? Ni biology. Aya ya pili anaambiwa khalaqal insana min alaq. Hii inakuwa ni stage ya pili ya mwanadamu kuumbwa kwake, anapokuwa yupo ndani ya tumbo la mama yake. Stage ya kwanza mwanadamu, Qur'ani imebainisha thumma ja'alnahu nutfatan fi qararil makin, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa ni nutfa. Lakini imekuja thumma. Katika lugha ya Kiarabu, anapotajwa mtu au kitu alafu ikawa imetangulia thumma, basi inaonyesha kwamba kulikuwa na ucheleweshwaji. Mwanadamu kabla hajafanyika kuwa ni nutfa, chembe hai moja, sel moja, mbegu moja ya uzazi, kabla hajafanyika kuna sehemu alikuwepo. Alikuwepo wapi? Alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Mwanamke ana mifuko miwili ya mayai, mmoja upo kuliani kwake, mmoja upo kushotoni kwake. Ile mifuko iko miwili. Na mwanamke anapozaliwa anazaliwa na mayai takriban yanakuwa milioni 1. Anapokuja kuvunja ungo, anapokuja kubalaghe, idadi ya mayai inapunguzwa. Mayai yatabakia kati ya 200,000 mpaka 300,000, ndiyo atakayoishi nayo katika muda wake wote wa maisha yake. Na ndiyo maana mwanamke hufika mahali akakonga, akawa hapati tena ada zake, ni kwa sababu yale mayai yanakuwa yamekwisha. Kila mwezi Mwanamke anatoa yai moja kutoka katika mfuko wa mbegu za uzazi za kike, ovary. Ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovary, ndani yake mule kuna glandi, kuna tezi inayotengeneza homoni inayoitwa FSH, follicle stimulating hormone, inamwagwa ndani ya ule mfuko. FSH kazi yake ni kwenda kutoa taarifa pale ndani ya mfuko. Tunataka yai moja likomae hapo. Yai linakomaa, kuna glandi nyingine inayotengeneza homoni inayoitwa LH, luteinizing hormone. Hii LH kazi yake inaiambia FSH, usiruhusu hapa kukomaa kwa yai jingine, kwanza tusubiri kwanza matokeo ya yai hili lililokomaa. Na wakati huo huo LH inaliambia yai lililokomaa, unatakiwa uondoke humu ndani. Yai linatoka mule ndani likiwa limechanganyika na majimaji yanayoitwa follicular fluid. Maji haya Qurani imeyataja katika sura ya 2 aya ya 225. Qurani inapozungumza biology ina maneno yake, inapozungumza physics ina maneno yake, inapozungumza chemistry ina maneno yake, inapozungumza geography ina maneno yake. Alafu Qurani inakuwa haiendi kukopa maneno mahali. Sayansi inakopa maneno. Sayansi inaweza ikakisema kitu lakini isiweze kusema kwamba kitu hiki kimetoka wapi, asili yake ilikuwaje. Wakati mwingine sayansi inashindwa, lakini Qurani haipo hivyo. Lile yai linapotoka mule ndani linachanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Ulaya huko wanatengeneza mtoto wa katika chupa, wanaita test tube baby. Wanatengeneza tumbo la plastiki kama la mwanamke, alafu lazima wamfuate mwanamke wakamfanyie operation. Wanakwenda pale kwenye ule mfuko over, kuna mashine wanaingiza pale, inamkonga, inakwenda kuchagua yai linalokaribia kukomaa, wanalichukua, alafu wanalitengenezea maji maji hayo follicular fluid ambayo Qur'ani imeyataja katika sura ya 2 aya 225. Wanalichanganya yale maji na lile yai, alafu wanakwenda kulipandikiza katika lile tumbo la plastiki. Wakimaliza hapo, wanamtafuta mwanamume, wanakwenda kuchukua mbegu zake za uzazi, wanakwenda kuchanganya na lile yai, wanachanganya na vitu vyao vingine, yule mtoto pale anapatikana. Lakini walifika mahali wakasema ya kwamba mchezo huu sio mzuri, kwa sababu yule mtu mwenyewe akizaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Maanake sasa hivi kila kitu cha kizungu, mchicha wa kizungu, mayai ya kizungu. Sasa yule mtu wao yule akishazaliwa anakuwa kama yule kuku wao wa kizungu. Yule kuku wao wanayemuita wa kizungu yule, ukimweka pale nje, ikija mvua haondoki mpaka wewe uende ukamuinue, umchukue, umuweke mahali pa salama, ndio anasalimika.
Sasa na yule mtu wao na yeye anakuwa hivyo hivyo. Wakafika mahali wenyewe wakasema mchezo huu sio mzuri, katika dunia hii tutajaza mazuzu. Atakosekana mtu hata wa kuwa na maarifa, kanzu yake mwenzake imepasuka, kumwekea kiraka, hatopatikana mtu wa namna hiyo. Na yule mtu alipomchukua akachanganyika kimwili na hawa wanawake hawa wa kawaida hawa wa kwetu, yule mwanamke alikufa. Kwa hiyo lile yai linapotoka mule ndani ya ule mfuko wa mbegu za uzazi za kike ovar, linachanganyika na yale maji maji, follicular fluid. Yale maji kazi yake ya kwanza ni kulifanya lile yai liwe na uhai. Kazi ya pili ya yale maji ni kulifanya lile yai liweze kutembea kwa vizuri, tokea kule linakotoka mpaka linakopelekwa. Lile yai ndani ya ule mfuko linatoka kwa mwendo wa kuzunguka kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto, kama mahujaji wanavyoizunguka Al-Kaaba kulia kwenda kushoto. Hapa ndipo tunapoanza kupata kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozalikana, kinachozaliwa, kinazaliwa katika maumbile ya asli ya imani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile yai linatoka kwa kuzunguka kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu hapa inafanyika. Likifika huku juu, kuna vitu pale vinaning'inia kama kamba kamba. Kibiolojia, kidaktari, kisayansi wanaita fimbria. Lile yai likifika tu huku juu, zile fimbria linaliokota lile yai, linalichukua. Likishachukuliwa lile yai linaingizwa katika mrija unaoitwa fallopian tube, linaingizwa lile yai likiwa limechanganyika na yale majimaji, follicular fluid. Ndani ya ule mrija, ndani yake kuna vinywelea mithili ya miguu mingi ya jongoo. Vile vinywelea kidaktari, kibiolojia, kidaktari, kisayansi vinaitwa cilium. Likiingizwa tu lile yai ndani ya ule mrija fallopian tube, zile cilium zinacheza, zinatikisika, linalisafirisha lile yai, linalizungusha kulia kwenda kushoto. Linapelekwa wapi yai? Linapelekwa katika mji wa kutungia ujauzito, ndiyo linapelekwa pale lile yai, na linazungushwa kulia kwenda kushoto, linazungushwa kulia kwenda kushoto lile yai. Thumma ja'alnahu nutifatan, kisha tukamfanya mwanadamu kuwa yeye ni nutfa. Pale katika nyumba ya kutungia ujauzito ndipo mahali ambapo mwanadamu anakwenda kufanywa sasa kuwa ni nutfa. Lakini kabla bado hajafikishwa pale, alikuwepo kwenye ovar, mfuko wa mbegu za uzazi za kike. Yai likishafikishwa pale, likiletwa, kinapokuja kufanyika kitendo cha ndoa, mbegu za uzazi za mwanamume, chromosome, ambazo zinakuwa zile mbegu zimebebwa katika maji ya uzazi ya mwanamume, spermatozoa. Katika mkupuo mmoja tu mwanamume anapotoa maji yake ya uzazi, zile chromosome, zile mbegu za uzazi, idadi yake zinakuwa ni milioni 500 mpaka milioni 600. Hawa ndio watoto. Na zile mbegu zinakuwa ni mbea mbili, Wanakuwa wale ni wanaume na wanawake. Qur'ani imewataja katika sura ya 53, surati Najmi, aya 46 mpaka 47, wa annahu khalaqa zawjaini dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, na yeye ndiye aliyeziumba mbeya mbili, dume na jike, ndani ya maji ya uzazi ya mwanamume pindi yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke. Walikuwa hawajui mtoto kuwa mwanamume au mwanamke ndani ya tumbo la mwanamke. Jambo hili linafanyika wakati gani? Walikuwa hawajui. Qur'ani ilipoteremka karne ya 7 ikasema jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mama inafanyika wakati ule ule wa kutunga ujauzito, na jinsia inafanyika pale pale. Idha tumna ni wakati ule ule yale maji yanapomwagwa katika fuko la uzazi la mwanamke, ukatunga na ujauzito, na jinsia pale pale inakuwa tayari imefanyika. Kwa sababu gani? Mbegu zote za mwanamume zinakuwa ni X na Y, zinakuwa ni mbea mbili, na mbegu zote za mwanamke zinakuwa ni mbea moja tu, zinakuwa ni X. X ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamke. Y ya mwanamume ikikutana na X ya mwanamke, mtoto anakuwa mwanamume. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Qur'ani imekesha sema yule kijana wa Kiarabu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib kule jangwani tayari amekwisha sema. Daktari wa kwanza na mzungu wa kwanza ni Spolanzi Mtaliano, karne ya 18 ndiye anakuja kujua habari hii kwamba jinsia ya mtoto ndani ya tumbo la mwanamke inafanyika wakati ule ule wa kutunga kwa ujauzito, ndio wanakuja kujua wao. Kijana wa Kiarabu tayari amekwisha sema, aliwapita kwa miaka 1200 toka aliposema yeye jambo hili mpaka walipokuja kusema wao. Sasa zile mbegu zinasafirishwa na mwanamume milioni 500 mpaka milioni 600. Ni mbegu moja tu itakayowahi kulifikia lile yai la kike. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiq. Muangalie mwanadamu, tumemuumba kutokana na kitu gani? Tumemuumba kutokana na maji yenye kutoka kwa kasi, yenye kuchupa. Dafiqi ni kutoboa. Ile mbegu moja ikilifikia lile yai la kike, italipiga, italishuti. Na zile mbegu hazina tofauti yoyote na wale viluwiluwi vya katika maji machafu, wanakuwa vile vile kichwa na mkia, kichwa na mkia, kichwa na mkia. Kama wewe husomei udaktari, hawakuruhusu. Yakachukuliwa maji ya uzazi ya mwanamume yakatiwa kwenye darubini, alafu kaambiwa angalia, utamchukia mwanadamu, hana tofauti yoyote na kile kiluiluwi cha katika maji machafu. Na zile mbegu zinazunguka kulia kwenda kushoto. Ile mbegu itakayokuwa ya kwanza kulifikia lile yai, italipiga lile yai, italitoboa, ule mkia unakatika, ule mkia hauingii. Ule mkia kazi yake ni kukisafirisha kichwa kije kuingia ndani ya yai. Ikishaingia kile kichwa, ndio inakuwa ujauzito wa siku ya kwanza, inakuwa ndio first embryology, ndio mwanzo wa mwanadamu kupatikana kwake ndani ya tumbo la mama yake. Hawakulijua hili mpaka ilipofika karne ya 18 ndio wanakuja kujua. Ikishaingia mbegu moja, yai linatoa kemikali zinaziambia zile mbegu zinazokuja kwamba nyinyi msiingie, mmoja katika nyinyi amekwishaingia. Mbegu zote zitakuja mpaka karibu na yai.
Ilipoingilia mbegu moja, zote zitarudi kulia, litalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Mambo yanabadilika, yai linakuwa ndiyo mithili ya Alkaaba kule Maka. Ilipoingilia mbegu moja inakuwa ndiyo pembe ya Alhajari al-Aswadi. Wale X na Y, wanaume na wanawake, wanakuwa ndiyo mahujaji. Wote watakuja mpaka karibu na yai, watarudi kulia, watalizunguka yai kulia kwenda kushoto. Ibada ya tawafu inafanyika hapo sasa. Na zile mbegu zote wanawake na wanaume wanakuwa ni wa rangi moja, ndiyo vazi la ihrami. Katika ibada ya hija, anayeshughulika kusafirisha mahujaji, ulinzi na kuendesha ibada yote ya hija anakuwa ni nani? Ni mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika jioni yetu hii ya leo, insha Allah Taala kesho kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu tutaendelea na darasa letu katika siku yetu ya pili kesho, Mwenyezi Mungu akijalia salama. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.